ilovemyex sehemu ya 8. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Ashura Poroto. Napatikana kwa nambari za simu 0688 98 64 81. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe ili tuende pamoja. Sehemu ya 7 iliishia pale ambapo Anet alimzuia shangazi asiondoke kazini kwani ilikuwa ni birthday yake. Je, nini kitaendelea? Shangazi alitusikiliza, akawa amerudi tena ndani kwake. Anet akagonganisha mikono. Tulifurahi sana kwani kila mtu alitamani kutimiza kile ambacho alidhamiria. Baada ya shangazi kuingia chumbani, Anet akanigeukia na kuzungumza. Kaka, samahani, nahitaji unisaidie kitu. Nataka nibaki nyumbani nifanye maandalizi ya birthday na kualika wageni. Ila naomba uende kwa Dada Cassandra hotelini kwake. Jana nilioda keki, naamini itakuwa tayari mpaka sasa. Nitakupa all kind of information, aliongea Anet huku akinichanganyia Kiingereza na Kiswahili. Nilijikuta nikifurahi sana baada ya Anet kunitaka niende kwa Cassandra. Ilikuwa ni kama amesoma akili yangu au alijua kile kilichokuwa ndani ya moyo wangu. Basi nirudi chumbani, nikaoga, nikavaa nguo zangu safi kabisa tayari kwa kwenda kwa Cassandra. Nilitaka Cassandra nione nikiwa mtanashati. Sikusahau kofia yangu iliyonifanya nifiche aibu niliyokuwa nayo. Kwanza niliondoka na gari la shangazi moja kwa moja hadi hotelini kwa Cassandra, Savannah Hotel. Hakukuwa mbali na nyumbani kwa shangazi, ilikuwa kama nusu saa hivi kutokea Kinondoni nyumbani kwa shangazi. Niliposhuka kwenye gari moja kwa moja nikazipiga hatua haraka kuelekea mapokezi. Lakini wakati nikiwa napiga hatua nilijikuta nikiwa nimepamiana na mtu mpaka akataka kuanguka. Nikamzuia kwa kumshika mkono. Akainuka kumtazama vizuri. Kumbe alikuwa ni jamaa mpenzi wa Cassandra aliyemvisha pete. Nilijihisi moyo ukitetemeka, mkono nikajikuta nimeukunja ngumi na kuanza kutetemeka. Sijui ni nini, ila nilihisi hasira sana baada ya kumuona jamaa yule. Bila kujali kama nilimzuia au la, akaanza kunifokea. Akasema, "We jamaa vipi, huangalii mbele? Unatembea tembea tu kama mshamba, umetokea wapi wewe? Ha, una adabu?" Akaanza kufoka jamaa huyo, nikabaki nikimtazama tu. Kumbuka hapo nilikuwa na hasira mara mbili. Kwanza alinipamia ila sikumjibu. Pili amenibia Cassandra. Wakati akiendelea kuongea vile, alitokea mhudumu nyuma yake na kuzungumza. "Bosi, vipi? Bosi, upo sawa?" Aliongea mhudumu huyo huku akinitizama mara mbili mbili. Jamaa akamjibu, "Si huyu mpuuzi anatembea haangalii mbele. Kwanza amefuata nini hapa? Mtu mwenyewe anaonekana mshamba tu. Ona sasa mpaka unataka kunidhalilisha. Hujui kama mimi ndo bosi hapa au? Takufukuza sasa hivi." Aliongea jamaa bila kujali kuwa nilikuwa mteja tu. Nilimshangaa sana. Nikafikiria maneno ambayo aliniambiaga Anet kuwa alishawahi kumkuta Cassandra akilia na si chini ya mara moja. Huenda huyu jamaa na huu ukali wake ndiye sababu kubwa ya Cassandra kulia vile. Nilifikiria tu huku akiendelea kuzungumza kwa ukali. Sikumjibu chochote, sikumjibu kabisa, kwani licha kuwa naibu nilikuwa na busara za kiume. Sikuwa mtu wa kuropoka. Nilipenda kufikiria kabla ya kuzungumza. Neno ambalo nilimjibu ni samahani tu, lakini bado aling'aka kwa ukali. Ghafla akatokea Cassandra. Alikuwa akishuka ngazi taratibu, na baada ya kumuona mpenzi wake akaanza kuzipiga hatua haraka. Nikaanza kumgeukia Cassandra na kumkodolea macho huku nikimtazama kwa kumtamani.
Alizidi kuwa mzuri Cassandra, aling'aa. Alivaa gauni fulani hivi fupi fupi na viatu virefu, huku mgongoni akivaa kikoti. Alipendeza sana Cassandra. Alizibana nywele zake vizuri, wadada wenyewe wanasema alibana kidoti. Wakati Cassandra akizipiga hatua, akawa ameniona, lakini baada ya kunitazama tu alikopesha haraka macho yake na kumtazama yule jamaa. Da, iliniuma sana. Yaani Cassandra alionyesha kama hakuna jambo lolote kati yetu. Baada ya kumsogelea yule jamaa, akazungumza huku akimshika mabega. Akasema, "Baby, upo sawa? Please calm down mpenzi wangu. Twende kwenye gari please. Sawa, sawa baby, twende." Aliongea Cassandra kwa sauti ambayo ilivutia mno. Nilitamani maneno yale angeniambia mimi. Sema da, nahisi wakati wangu ulikuwa umepita, lakini moyo wangu bado ulikuwa haujamkatia tamaa. Cassandra akamshika mkono yule jamaa na kwenda naye moja kwa moja hadi nje, mahali ambako walipaki gari. Baada ya muda niliona wakizungumza kwa muda mrefu, kisha wakakumbatiana na kumalizia kwa kubusu. Da, roho iliniuma sana. Nilijikuta nikiminya macho kwa kuyafumba mithili ya mtu aliyeingiwa na pilipili. Niliumia sana. Kwa aibu nikaomba kuingia msalani. Nilivyoingia huko nilijikuta nikilia sana, machozi yalinitoka. Yalinitoka mfululizo. Cassandra aliniuma. Unajua, muda mwingine maumivu ya mapenzi huyasikie tu kwa mwenzako. Usiombe akukute. Usiombe kabisa. Sikuwahi kufikiria kama Cassandra angenifanya nilie hivi. Licha kuwa mtanashati na mjanja, lakini bado nililia kwa mapenzi. Nililia kama mtoto, nikitamani mtu yote asinione. Wakati nilipokuwa bafuni, ghafla nikasikia sauti ya Cassandra. Alikuwa kama akiniulizia hivi. Nilimsikia akisema, "Neema, yule mkaka aliyesimama hapa amekwenda wapi?" Mwenzake akamjibu kuwa nilikwenda msalani. Hapo hapo nikayafuta machozi haraka na kwenda kumchungulia. Alisimama karibu na mahali nilipokuwa. Nikamnyemelea na kumvutia msalani. Alishtuka sana Cassandra, akataka kupiga kelele, nikamziba mdomo. Kwanza nikaamua kumkumbatia kwa nguvu ili kujiponza, maana maumivu niliyokuwa nayo hayakuweza kupimika kabisa. Cassandra akajitoa kifuani kwangu na kunipiga kibao na kuanza kunifokea kwa kusema, "James, unafanya nini? Hivi una akili timamu wewe? Unanivutiaje mimi chooni? Una akili kweli James? Ha? Hivi hujui kama hiki choo ni cha wanaume? Vipi kama nikikutwa huko? Eh?" Alifoka Cassandra, lakini muda huo sikuwa na muda hata kusikiliza maneno aliyoongea. Niliharakia haraka na kumbusu. Cassandra akatulia. Nilishangaa sana kumwona Cassandra akiwa ametulia. Nilidhani labda atafurukuta kutaka kujitoa. Baada ya kujiridhisha, nikamwachia na kumshika mikono. Kisha nikaongea. "Cassandra, angalia, sikiliza mapigo yangu ya moyo." Nilichukua mkono wa Cassandra na kuweka kifuani kwangu, sehemu ambayo mapigo ya moyo yalipiga haraka. Kisha nikazungumza tena. Tatizo sio mimi Cassandra. Tatizo ni moyo wangu. Ni moyo wangu unaokupenda. Ninakupenda sana Cassandra. Miaka yote hii nimekuwa nikikutafuta sana, nikiamini bado unanikumbuka. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 9 ya simulizi hii. Tafadhali like, comment na subscribe.